Chana.
Kuachana.
Je, unampikia, unamuoshia vyombo, unamfulia kama mumeo?
Pia hapana, huwa simfanyii yote hayo, wala simpikii, simwoshei vyombo, hata kumfulia pia huwa simfulii. Ina maana gani hayo maswali yako yote hayo?
Ina maana gani hautaki kuachana na huyo mwanaume wakati yote hayo mambo ya umuhimu ya ndoa humfanyii, wala yeye mambo ya umuhimu wa kwenye ndoa hakufanyii? Ina maana gani hakuto kuachana naye sasa? Kwa nini asikupe talaka? Na kwa nini wewe hutaki akupe talaka pia na yeye hataki kutoa talaka? Ina maana gani sasa?
Kuachana.
Kuachana. Oh, siwezi kuachana ne. Oh, siwezi kuachana ne. Oh, siwezi kuachana ne. Oh, siwezi kuachana.
Wewe mbona umemaliza kufanya tu ukavaa nguo zako haraka haraka ukanifanya hadi mimi nivae nguo? Vipi, una mwanamke nje anataka kufumania au?
Kufumaniwa na mwanamke nje, yaani ni mara 10 ingekuwa hivyo, lakini mimi inaonekana kuchoka na haya mahusiano. Zaituni, mimi ninachoka na haya mahusiano.
Unaanza kuchoka na haya mahusiano? Wewe unamaanisha nini kusema hivyo? Ama lengo lako ni nini kuzungumza maneno kama hayo?
Wewe mwanamke, naomba unisikilize kwa makini. Mimi natamani tungeweza kufunga ndoa. Tupo katika haya mahusiano ya kuzinizini ndani ya miaka 3 sasa. Sasa sioni future kuwa na mahusiano kama haya.
Shabani, yani baada ya kufanya ukaamua kuvaa nguo zako haraka haraka na kuanza kusema uoni future ya mahusiano hayo. Kwa nini usingeanza kusema kabla hakijatokea chochote katika siku ya leo? He?
Wala simaanishi hivyo. Ila ninachomaanisha mimi kuwa natamani kuwa wazazi wako wangejua kuwa mimi ni mkwe wao na wazazi wangu pia wakufahamu wewe. Sasa kila siku ni kukutana guest tu. Wewe unaiona future ya mahusiano haya kuendelea mbele kweli?
Kila kitu hicho sijui wapi na feri, kama kujali na jali tena na kuzingatia na kuzingatia, kwamba ujielewi unajitoa tufahamu, kusudi unanifanyia, kusudi unanifanyia. Kuna muda najiulizaga, najiuliza ni vipi tu au vipi vipi, Mungu mimi ndo waumizwa jamani, nipo kwako kama shabiki shabiki, nimeona sikuwazie leo nimeamua nimekwambie nayofanya jifikirie, kama kushea kwa wengine sio mie, sio umeamua kucheza nazo hisia. Shabani, unacheza na hisia zangu. Shabani, wewe unataka kuruka na hisia zangu.
Siwezi kuachana na wewe, nilikuwa na hasira tu, siwezi, nimekwambia.
Nimefurahi kuonana na wewe hapa. Unaweza ukaniuliza chochote. Kuwa huru mpenzi wangu. Okay, mimi na maswali kadhaa natamani nikuulize wewe. Sijui naweza nikakuuliza?
Ndiyo, unaweza tu kuniuliza chochote. Si nimekupa ruksa lakini.
Okay, samahani lakini kama nitaingia zaidi katika familia yako. Hivi wewe na mkeo huwa mnapika sehemu moja?
Hapana, hatupiki sehemu moja.
Vipi sasa kuhusu kwenye kulala? Mnalala kitanda kimoja?
Kiukweli sisi hatulali kitanda kimoja. Na kila mtu kwanza ana chumba chake. Yeye ana chumba chake na mimi pia nina chumba changu. Isitokee mtu kuingia kwenye chumba cha mwenzake. Hiyo ndio ndoa yetu kwa sasa hivi.
Usitake kuniambia kuwa lile swala uliloniambia ndani ya miaka 3 amekunyima unyumba ni kweli.
Unahisi kuwa na sababu yoyote ya kukuficha ama kukudanganya? Huo ndio ukweli. Na miaka 3 sasa simjui kimwili.
Inafikirika.
Ni kwa nini umeuliza hayo yote?
Kama sheria zote za ndoa nyinyi hamfuati, sioni sababu ya kuendelea kuwa na hiyo ndoa. Wewe haumfanyii chochote wala yeye hakufanyii chochote. Sioni sababu kuendelea na hiyo ndoa. Mimi kama mpenzi wako, naomba utoe talaka, mwachane na huyo mwanamke haraka.
Unasemaje wewe mwanamke?
Siwezi kuachana na wewe. Nilikuwa na hasira tu.
Shabani, ulisimama pale mbele, umehangaika mpaka umekuja huku kushoto. Kwa nini unifanyia hivi? Kwa nini unataka Shabani?
Ninachokitaka unakijua. Natamani nikutambulishe kama mwanamke wangu kwa wazazi wangu, pia na wewe ukanitambulishe kwa wazazi wako, kuwa mimi ni mwanaume wako. Sasa uelewi kitu gani hapo?
Oh, kumbe ndo hivyo tu. Sawa, mimi nitakutambulisha kwa wazazi wangu, watakujua kuwa wewe ni mwanaume wangu. Pia na mimi utaenda kunitambulisha kwa wazazi wako, pia watajua kuwa mimi ni mwanamke wako. Sawa? Si hivyo tu, au kuna kingine unakihitaji?
Ndiyo, kipo kingine ambacho nakihitaji kutoka kwako.
Oh my God, kitu gani kingine hicho unakitaka kutoka kwangu? Hebu niambie.
Nataka nikuoe uwe mwanamke wangu wa halali.
Hapana, hauwezi kunioa kwa sababu mimi ni mke wa mtu.
Yaani siwezi kukuoa kwa sababu wewe ni mke wa mtu. Ndoa gani? Uke gani ambao unazungumza wewe? Ni mara ngapi unakuja kuniomba mimi tendo la ndoa huku? Nyinyi si wewe ndo ambaye unasema kabisa kuwa ndoa yenu haifuati sheria yoyote ya kuhusu mambo ya ndoa, sio ya dini, sio ya kimila, sio ya kiserikali. Si mwachane tu na huyo mwanaume? Si mwachane tu?
Siwezi kuachana na mume wangu. Ni mara 10 niachane na wewe kuliko kuachana na mume wangu. Na kama tena utarudia kusema hili swala, siku hiyo hiyo mimi na wewe itakuwa basi.
Siwezi kuachana na wewe. Nilikuwa na hasira tu.
Wewe na mkeo hamfuati sheria yoyote. Mimi nakosa uhuru bwana. Ninahitaji muachane. Siwezi kuachana na mke wangu. Ndugu watazamaji, Kisamvu na mkewe asiwaumize kichwa kabisa. Mimi niko hapa kwa sababu hawa wanataka kutuchanganya kichwa kuanzia sisi ambao tunacheza nao hadi nyinyi watazamaji. Ila mimi nimejitolea kuchunguza kwa nini ndani ya miaka 3 hawa hawataki kuachana. Sasa ili nifanye hiyo kazi, utakomenti jina langu Mwajei hapo kwenye comment. Nikiona comment yako basi nitafanya uchunguzi kwenye part 3 na nitakuletea majibu yote. Usituumize kichwa kabisa. Hakuna mapenzi, hawapiki pamoja, hawalali pamoja, lakini talaka ni mwiko. Yaani kwao kuachana ni mwiko kabisa. Nimejitolea sasa kwa ajili yenu. Naomba mnisapoti kwa kuandika comment ya jina langu, naitwa Mwajei. Andika hapo kwenye part 3 nitawaletea majibu. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment. Okay, karibu kwenye part 3.
Kuachana.
Kuachana.
GADAFMTAA, katuni za huzuni za kuchekesha za kufurahisha. GADAFMTAA.
GADAFMTAA, katuni za huzuni za kuchekesha za kufurahisha. GADAFMTAA.
Njoo tufurahie na uzo mkubwa, ila jina ndoana